Kidani Stars, na hapa tupo katikati ya jiji la Dar es Salaam, jiji la Amos Makalla. Leo hii tuko maeneo ya Sinza, tunataka tuzungumze michezo na tupo na gwiji Galacha, mchambuzi, mwandishi wa habari mwite Salehe Jembe, lakini mimi ni Sike Fredi, nyuma ya kamera yupo Baraka Silvanus mwite man of the match, na hapa tupo kwa udhamini mzito kabisa wa Gwala Beti. Gwala Beti ni wale wale kampuni mpya nzuri na ya kipekee inayokupa nafasi ya kubeti bure kabisa. Gwala Beti, kampuni ya kizalendo inayokupa mtaji wa kila siku wa jero ili uweze kutengeneza mkeka wako na uweze kutengeneza mamilioni ya fedha. Na Gwala Beti wanakupa mpaka jackpot ya shilingi milioni 200. Ingia pale www.gwalabeti.co.tz. Tunakwenda kwenye mazungumzo kama ifuatavyo. Juma Mgunda, kocha wa muda hapa alikuwa na klabu ya Simba na michezo yake yote ameshinda 100% na ni kocha ambaye hata goli hajaruhusu. Tumeona klabu ya Simba imetoka taarifa kwamba ameomba mkataba wa mwaka mmoja, lakini ndani ya huo mwaka mmoja Simba anaweza kuleta kocha mkuu na yeye hataondoka klabu ya Simba, atabaki kama kocha msaidizi pamoja na Suleiman Matola, lakini pia Shilton goalkeeper wa zamani wa timu ya taifa amebaki pia sehemu ya benchi la ufundi la klabu ya Simba. Simba anaomba mkataba wa mwaka mmoja, lakini kuna upenyo hapo wa kumuita kocha mgeni ama kocha wa kigeni kuja kushika nafasi yake. Kampeni ya kutaka Juma Mgunda abaki kama mzawa kocha timu wa klabu ya Simba imefeli. Simba wana haki ya kuendelea kutafuta kocha mwingine wakati huu.
Mimi naona mkataba mzuri sana. Kwanza naona ni mkataba mzuri kwa Mgunda, lakini naona ni mkataba mzuri kwa wao Simba. Kwa nini naona ni mkataba mzuri? Nauona kwa sababu unampa Mgunda hamu ya kutaka kufanya vizuri zaidi ili kuwafanya Simba wasifikirie swala la kocha mpya. Kwa sababu kama yeye ataendelea kufanya vizuri kwa asilimia angalau 90, watakuwa na sababu gani ya kumwita kocha mpya? Kama ataiwezesha Simba kwenda kwenye hatua ya makundi, wana sababu gani ya kuleta kocha mpya? Kama ataiwezesha Simba kufanya vizuri kwenye ligi na kombe la shirikisho, wana haja gani ya kumleta kocha mpya? Kwa hiyo maanake mpira uko upande wa Mgunda yeye mwenyewe. Yeye ndo atakuwa na uamuzi huo, lakini Simba amejitengenezea hiyo nafasi kama sehemu ya kumfanya Juma Mgunda aende kupambana, aende kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo naona ni mkataba ambao unaweza kusema ni mgumu, lakini mkataba unaomfanya Juma Mgunda wakati wote aifikirie kazi yake na kwenye akili yake iwe ni kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo naona mkataba ambao utamsaidia, lakini kama atafeli hauwezi kuwa mkataba mzuri kwake.
Maanake wanasema uongozi wa klabu ya Yanga Simba bado hakuna kocha wa kutoka Afrika ambaye ametoa maombi ya kuomba nafasi ya kuwa kocha mkuu. Manake ni kocha lazima atatoka nje ya bara la Afrika tena. Simba wanarudi tena nje ya bara la Afrika ambako wamekuwa wakiona makocha hao. Watanzania wanafanya kampeni kubwa hapa, ni kama bwana Juma Mgunda, Juma Mgunda anatosha sasa, ni zamu ya wazawa kuondoka na tuna timu, haina haja kumpa mikataba ya vipisi vipisi hivi, lakini Simba wameamua kubaki na mpango wao wa kutafuta kocha kigeni.
Unajua kwa makocha wazawa, hata mimi nimekuwa katika hizo kampeni, lakini za kusema kwamba makocha wazawa wapewe na wenyewe nafasi. Lakini ukiangalia kidogo kwenye elimu ilikuwa inapungua, sasa hivi wameanza kujiongezea, na umeona leo kwenye swala la kujiongeza Juma Mgunda, kwa sababu alikuwa ameshasoma muda mrefu lesson A ya CAF, leo ana nafasi hata Simba ya kumpa hiyo nafasi kwa sababu vigezo anavyo. Hii ni fundisho kwa makocha wengine wazawa wanapaswa kusoma, lakini katika hizi siku chache ameifundisha Simba, tumeona ameinua level ya wazawa. Unajua Mgunda amefanya leo wazawa thamani yao ipande, kwa sababu leo baada ya Mgunda kuaminiwa na kama atafanya vizuri tena, maana yake kuna klabu nyingine kubwa zinaweza kuona kwamba hata wazawa pia wanaweza kufaa, wakawatoa kwenye nafasi ya kuamini mzawa lazima awe kocha msaidizi. Lakini kwa yeye mwenye Mgunda, unajua ni kocha ambaye kwangu mimi nimekuwa muona kwamba ni kocha ambaye anafanya vizuri, kwamba ana timu ambayo ina wachezaji sio level ya Simba, lakini bado amekuwa akiendelea kuifanya timu yake. Either umeona mara ya mwisho imeingia fainali ya kombe la shirikisho, kabla ya hapo umeona imekuwa ikishika labda top 5, na wakati mwingine ikitoa wachezaji wazuri kama kina Bakari Nondo Mwamnyeto, kwa sababu ukiangalia kwa misimu mitatu iliyopita, moja ya timu ambayo imetoa wachezaji wengi sana wazuri kwenda kwenye timu mbalimbali ni Coastal Union ambao wanatoka chini ya Juma Mgunda. Kwa hiyo hebu tuache tumpe muda tuone atafanya nini kwa kipindi chake kama inavyoangalia, na wakati mwingine hahitaji kampeni sana, inahitaji kusema tukaziachia facts zikafanya kazi. Sasa Juma Mgunda yeye atabebwa na namba. Namba zake zitasemaje abaki kocha mkuu, au namba zitasemaje kumshusha yeye kocha msaidizi?
Tumeona kuna kozi nyingi zinafanyika kwa shirikisho, kozi za ukocha, Fitness na mambo mengine mengi. Tunaona Watanzania wengi sasa wanapata fursa, na hasa wachezaji wa zamani kina Henry Joseph unaona wanasoma na vitu vinginevyo, lakini bado unaona hadi vilabu vya championship vinaleta kocha wa kigeni. Tumeona Pamba na yenyewe imeleta kocha wa kigeni. Unajiuliza hawa wanaosoma hizi kozi za Oscar za Mirambo wataenda kufundisha wapi hawa wazawa?
Kwanza nikurekebishe kidogo, anasoma kozi za TFF ambazo zinatambulika na CAF na FIFA, kwa sababu Mirambo yeye anakuwa ni mkufuzi tu. Watapata kazi kwa sababu ukiangalia, tusifanye kama yale mambo ya watoto wa chuo wakishamaliza, mtu akishakuwa na degree anaamini mshahara wake hauwezi kuwa chini ya milioni 1, lakini mshahara utakuwa mkubwa kama utakuwa una deliver kitu, kwa sababu ofisi haiajiri cheti, ofisi inaajiri mtu ambaye atawaipa kile kitu ambacho wanachokitaka. Kwa hiyo si ndio wamemaliza kusoma, walikuwa hawajasoma. Sasa hivi ndio wana muda, tunafikiri wana miezi miwili, wana miezi mitatu wamemaliza. Sasa hivi wanatakiwa kuanza kupambana, na ikiwezekana sio lazima wachukue timu ya championship ya ligi kuu Tanzania bara. Wachukue hata timu za madaraja ya chini, madaraja ya chini yale kama watazipandisha, history na records zao ndio zitawafanya hawa walio juu waanze taratibu kuwatoa makocha wa kigeni kuwaingiza wao wazawa. Lakini nilishawahi kusema wakati fulani, hawa makocha wanaosoma sasa hivi, makocha hawa wa nyumbani, si lazima wafundishe Tanzania tu, wakatafute timu Rwanda, Burundi, na wakati mwingine inawezekana kocha atatokea Burundi, Mtanzania kuja kufundisha hapa. Mimi nikumbushe kuhusiana na wachezaji wako, wachezaji wamekwenda kucheza nje, halafu timu za hapa kubwa ndio zikawachukua. Mfano mzuri ni Erasto Nyoni wakati yuko Vitalo. Amefanya vizuri Burundi kule, ndio wakamuona hapo Azam wakamleta, baadaye Simba wakamchukua. Lakini alikuwa anaitwa timu ya taifa akitokea Burundi. Kwa hiyo inawezekana, sio lazima basi wakishamaliza kusoma basi lazima wapate timu ya hapa hapa, lazima si ufundishe Ihefu au ikishindikana ufundishe sijui Kitayose au nini. Unaweza ukatoka ukaenda kufundisha nje, ukafanya vizuri kwa timu ya Burundi au ya Rwanda, baadaye timu za hapa Tanzania zikakuita ukaja kufundisha.
Barbara Gonzalez Nyamlani pamoja na kwenye nafasi kubwa za soka barani Afrika chini ya CAF. Yeah. Lakini Barbara ndio imekuwa zungumzo kubwa kuona ni mwanamama, mwanadada ameingia kwenye mpira miaka sio mingi sana, tunamwona ndani ya klabu ya Simba na amekuwa akipanda siku baada ya siku. Hii inatoa taswira gani hasa kwa klabu ya Simba lakini pia kwa soka la Tanzania kwenye ngazi ya vilabu?
Mimi ningependa nianze na Wallace Karia. Ni mpongeze, unajua amepata kamati ya fedha ya CAF. Sio jambo dogo. Kwanza lazima uwe ni mtu ambaye unajua masuala ya fedha. Karia ni kati ya watu mabingwa wanaoshughulika na masuala ya fedha kwa maana ya wahasibu. Na inawezekana ndio maana TFF imekuwa ina mwendo mzuri sana na ina nidhamu kubwa kwenye swala la fedha. Na ndio maana TFF iliweza kukomboa fedha ambazo FIFA walikuwa wamesimamisha kutulipa kwa maana ya TFF ya Tanzania. Haikuwa ikilipwa na CAF na FIFA kwa sababu ilionekana kuna matatizo ya kimahesabu. Ujio wa Karia alikuja akarekebisha vitu vyote, mambo yakaenda sawa. TFF imepata fedha zake na nafikiri ilikuwa moja ya vyanzo ya miradi ya Tanga na Kigamboni ambaye nafikiri ndio miradi mikubwa na bora zaidi kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati kwa kutokea. Kwa amepata kamati ya fedha sio jambo dogo. Na nafikiri kama wao CAF wanamwamini, sisi tutashindaje?